Habari za wakati mtazamaji wa Msasa Online, hii ni Msasa Sports. Sasa hapa nina kikosi ambacho kimetajwa na klabu ya Simba ambacho kinakwenda nchini Guinea kesho, ambapo kitaambatana na viongozi mbalimbali wa benchi la ufundi lakini pia na timu kwa ujumla. Sasa bwana, kikosi kina wachezaji kama ifuatavyo, lakini Saido hayupo. Na nini sababu? Basi ambatana na mimi nitakujuza. Naomba nikutajie majina kisha nitakwambia sababu kwa nini Saido hayupo ama Saidi Ntibanzokiza hayupo kwenye kikosi. Sasa katika kikosi hichi ambacho kinasafiri kesho alfajiri kuelekea nchini Guinea kuwakilisha nchi kwenye ligi ya mabingwa Afrika, hapa nazungumza kwenye mchezo dhidi ya Horoya ambao utachezwa Jumamosi ya tarehe 11 majira ya saa 1 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Magolikipa watakaokwenda ni Aishi Manula, Beno Kakolanya pamoja na Ali Salim Juma. Defenders ambao watakwenda ama walinzi ni Shomari Kapombe, Israel Mwenda, Gadiel Michael, Mohamed Hussein, Henock Inonga, Joash Onyango, Erasto Nyoni, Kennedy Juma pamoja na Mohamed Ouattara. Lakini pia kwa upande wa viungo midfielders ambao watakwenda ni Ismail Sawadogo, Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Nasoro Kapama, Clatous Chama, Pape Sakho pamoja na Kibu Dennis. Strikers ama washambuliaji watakaokwenda ni John Bocco, Moses Phiri, lakini pia Jean Baleke, Habibu Kyombo pamoja na Mohamed Musa. Hicho ndicho kikosi ambacho kinasafiri siku ya kesho kuelekea nchini Guinea kwa ajili ya mchezo. Sasa watu wanasema mbona Saidi Ntibanzokiza hayupo kwenye kikosi hichi? Mashabiki wengi wanahoji kweli kweli. Sasa bwana, naomba nikutajie sababu. Ni kwamba tunafahamu miongoni mwa timu ambazo zilishiriki kwenye michezo ya CAF hasa upande wa shirikisho kule ni pamoja na Geita Gold. Nafahamu kuwa kipindi hicho Saidi Ntibanzokiza alikuwa akichezea Geita Gold na wao walishiriki kwenye michuano ya CAF. Sasa kanuni za CAF zinambana mchezaji ambaye tayari amecheza CAF alafu akahamia timu nyingine aende tena kucheza kwenye CAF. Umeona? Kwa hiyo walishacheza, walikuwa wao pamoja na Azam wakatolewa, na Saidi alikuwepo katika kile kikosi ambacho kilikuwa kinacheza kwenye michuano hiyo ya shirikisho katika ile michezo ya awali ambapo wote walitolewa kwenye hatua za awali. Geita Gold pamoja na hao ambao wanaitwa Azam FC. Lakini baadaye Yanga alikuwa kwenye klabu bingwa akaja shirikisho, Simba yeye alikuwa klabu bingwa akaweza kupita na kwenda kwenye makundi moja kwa moja, na sasa hivi ndio anakwenda kushiriki. Kwa hiyo sasa Ntibanzokiza hawezi akaambatana na hawa Simba kwenda huko kwa sababu kanuni za CAF zinambana. Amekwisha kucheza michezo ya CAF ndani ya mwaka huo wa 2022 2023 alipokuwa kwenye timu ya Geita Gold ambayo ilikuwa inashiriki kombe la shirikisho, lakini ilitolewa kwenye hatua za awali. Kwa hiyo kanuni za CAF zinambana na hawezi kwenda. Basi subscribe hapo. Lakini Banda naye yeye tunafahamu bado ni majeruhi, kwa hiyo ni ngumu pia naye kusafiri naye, hasa katika mechi hizi ambazo zina purukushani nyingi, hajahimarika vizuri. Subscribe hapo ndio upata story nyingi zaidi kupitia Msasa. Msasa sasa zaidi.